Ndugu John Pombe Joseph Magufuli, Mzee Mangula, ndugu makamu wa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Tanzania Bara, ndugu katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi ndugu yetu Bashiru Ali Kakurwa, ndugu Mabodi naibu katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Zanzibar, ndugu Mpogolo naibu katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Bara, ndugu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dodoma na mjumbe wa kamati kuu na waziri mkuu mstaafu ndugu Pinda, viongozi wa jumuiya, wajumbe wa sekretarieti ya halmashauri ya taifa, wabunge na madiwani, wanachama wa CCM na vijana, tuko pamoja, vijana wa Chama cha Mapinduzi, assalamu alaikum. Ndugu katibu mkuu, karibu sana.
CCM oye! Vijana oye! Akina mama oye! Mapinduzi! Mapinduzi! Ndugu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Joseph Pombe Magufuli, ndugu makamu wa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Tanzania Bara, mzee wetu Mzee Mangula, wajumbe wote wa Halmashauri Kuu ya Taifa mlioko hapa na hasa wenye viti wetu wa mikoa yote 32 mlioko hapa, wajumbe wa kamati kuu mlioko hapa, wanahabari na wanachama wenzangu, habari za asubuhi. Tuna zoezi fupi sana ambalo nitatoa maelezo yake baada ya kuwakaribisha wazungumzaji wachache. Nianze na mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Dodoma ambaye pia ameambatana na vijana ambao ni watawi la chuo cha mipango ambao mmepiga kambi hapa kumpokea mwenyekiti wetu. Mwenyekiti wa Umoja wa Vijana, kama upo, njoo uzungumze kwa niaba ya vijana wenzako kwa ufupi sana.
Ndugu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa niaba ya vijana wote wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dodoma na makao makuu ya chama, vijana wazalendo, wajasiriamali wadogo kwa wakubwa, wakulima, wafanyabiashara wote tuko mbele yako unyenyekevu mkubwa tukikushukuru. Lakini vile vile tunakuahidi, ikimpendeza Mungu, muda ukifika, tunakuhakikishia kura za kishindo. Viva vijana, viva! Viva Magufuli, viva! Viva Dodoma, viva! Au katika ufalme wako. Asante sana.
Haya, kwa niaba ya wanawake, mwenyekiti wa UWT njoo usalimie wa mkoa wa Dodoma haraka sana.
CCM oye! UWT oye! Wanawake vigelegele! Rais wetu Magufuli oye! Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama chetu cha Mapinduzi, kwa niaba ya wanawake wa Dodoma, lakini ni kwa niaba ya wanawake wa Tanzania, tunakupongeza sana. Hongera sana baba yetu, wewe unastahili kabisa kuwa mgombea pekee wa Chama cha Mapinduzi. Sisi wanawake tunakuahidi baba, wapiga kura wengi huwa ni wanawake. Tutajitokeza Tanzania nzima, tutasimama kidedea kutafuta kura zako ili tupate ushindi. Asilimia 99 kidogo tu kufikia 100. Hiyo moja tunamwachia Mungu. Wanawake tutajitokeza kwa wingi. Kama ingekuwa naweza kusema wala huna haja ya kuzunguka Tanzania nzima, wanawake tunatosha kutafuta kura zako. Kazi kubwa ulioifanya Mheshimiwa Rais ya kutuletea miradi mbalimbali Tanzania, ikiwepo vituo vya afya, mahospitali ya mikoa, mazahanati mbalimbali mpaka vijijini, umetushika mkono wanawake. Hongera sana. Kama alivyosema mwenyekiti wangu wa taifa, miradi ya maji na miradi mingine yote mlengo umelenga wanawake na watoto. Baba, hongera sana. Basi baada ya hapo nikutakie kila laheri Mheshimiwa Rais. Asante sana kunipa nafasi ya kuongea. Asante.
CCM oye! Naomba niseme mafupi yafuatayo kabla sijamkaribisha makamu wa mwenyekiti Mzee Mangula aweze kumkaribisha mwenyekiti wetu na rais wetu aweze kuwasalimia. La kwanza, leo kwa mujibu wa ratiba ya uchukuaji na urejeshaji fomu kwa wagombea wa CCM nafasi za urais Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wa Zanzibar, leo ndiyo siku ya mwisho. Ifikapo saa 10 zoezi hilo litakuwa limekamilika na tutaanza mchakato wa mchujo na uteuzi. La pili, tumepokea kwa wale waliokuwa ndani, mmeshuhudia fomu za mgombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Nimezipokea na nimethibitisha kwamba zimejazwa vizuri na yeye amekamilisha utaratibu wa kuomba nafasi hiyo. Kupitia kwenu naomba kutangaza jumla ya waliojitokeza kumdhamini wanachama wa CCM mikoa yote na jumuiya zote ni jumla ya 1,023,911. Baada ya zoezi hili, tarehe 11 mwezi ujao, mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi Taifa utakutana Dodoma katika ukumbi wa Jakaya Kikwete kumpigia kura ili aweze kuteuliwa rasmi kuwa mgombea wetu. Na tarehe 10 halmashauri kuu ya CCM Taifa itakutana hapa Dodoma kumpigia kura na kumpitisha mgombea mmoja wa kiti cha urais wa Zanzibar kupitia CCM. Na naomba kuwataarifu wana CCM wote kuanzia kesho tarehe 1, nafasi za ubunge ziko wazi, nafasi za uwakilishi ziko wazi, nafasi za udiwani ziko wazi. Wanachama wote wanaodhani wana sifa na wana ari ya utumishi na wanataka kuomba nafasi ya uongozi kwa ngazi zote, kesho waanze kupita kwenye ofisi za wakurugenzi wa uchaguzi kuulizia utaratibu, sio kufanya kampeni, kuulizia utaratibu, fomu zinapatikanaje, ada ya fomu kiasi gani, alafu wapewe ratiba. Lakini tarehe 14 mwezi ujao ndio siku ya kwanza ya kuchukua fomu, kama ambavyo wagombea urais walianza tarehe 15 mpaka 30. Kwa wagombea wengine wowote ni tarehe 14 mwezi wa 7 mpaka tarehe 17, tarehe 14 mwezi wa 7 mpaka tarehe 17 mwezi wa 7. Hiki sio kipenga cha kufanya kampeni, ni kipenga cha kujipitisha pitisha na kujitambulisha tambulisha. Atakaye kiuka kanuni, Mzee Mangula yuko hapa na mimi niko nyuma yake.
Tunahitaji ushindani wenye utulivu wa ustaarabu wa ki-CCM, na matarajio ni makubwa. Tutawapata wagombea wengi wazuri, na kati yao tutawapata wagombea wa kushindana na vyama vingine. Kwa hiyo wale walioko kwenye nafasi wajue nafasi zao ziko wazi. Maana kulikuwa wengine wanasema hapana, bado kuna wabunge. Nafasi zote za uongozi wanaotaka kuteuliwa kupitia CCM ziko wazi kuanzia kesho, lakini hamruhusiwi kwa mujibu wa kanuni kuanza kampeni. Kampeni ni kwenye mikutano ya kujieleza na kupigiwa kura za maoni. Baada ya kusema hayo, nikukaribishe makamu Mzee Mangula uje useme kidogo, mkaribishe mwenyekiti wetu asalimie, halafu tuondoke.
Hoye! Dodoma hoye! Rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli hoye! Nimeombwa nije nikaribishe, sio kuhutubia. Chama chetu kinakwenda kwa taratibu. Msemaji hapa atakuwa ni rais wetu ambaye ni mgombea wetu mtarajiwa. Atakapoteuliwa na tume ya uchaguzi anakuwa mgombea wa nchi yetu. CCM oye! Mheshimiwa, karibu sana uongee na wanachama wako na viongozi walioko hapa. Asante sana.
CCM oye! CCM oye! Mapinduzi! Mapinduzi! Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ndugu Mangula, Mheshimiwa Katibu Mkuu, Waheshimiwa manaibu makatibu wakuu wa Chama cha Mapinduzi kutoka Tanzania bara na Tanzania visiwani, Waheshimiwa wajumbe wa Central Committee na wajumbe wa NEC mlioko hapa, waheshimiwa sana wenye viti wa mikoa yote, ndugu zangu viongozi mbalimbali katika nyadhifa mbalimbali mlioko hapa, na ndugu wanachuo wa chuo cha mpango ambayo mmekuja hapa kwa ajili ya kupanga mambo mazuri kwa ajili ya Chama cha Mapinduzi. Itoshe tu kusema asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Nitambue pia kuwepo waheshimiwa mawaziri. Kuna Mheshimiwa Kamwere injinia, kuna Mheshimiwa Jafo, kuna Mheshimiwa Kalemani, kuna Mheshimiwa Profesa Kabudi, kuna Mheshimiwa Lukuvi, lakini pia kuna Waziri Mkuu mstaafu Mheshimiwa Pinda Mizengo Kayanza. Ndugu zangu wanachama wenzangu, inaniwia vigumu nianzie wapi kuzungumza. Wengine wananiambia nianzie hapo hapo.
Basi naanzia hapa hapa. Tarehe 17 mwezi uliopita nilikuja kuchukua fomu na niliamini kabisa kwamba uchukuaji fomu wangu uwe kama kawaida yangu. Nilijitahidi kuwatoroka vizuri sana. Mheshimiwa Katibu Mkuu akawa ananiuliza utakuja lini? Akapanga na saa, alipanga nafikiri saa 5, saa 6. Mimi nikaja saa 2 nikachukua fomu nikaondoka. Lakini imefika jana juzi, katibu mkuu na makamu mwenyekiti na viongozi wenzangu wamekuwa wakiniambia unaleta lini hiyo fomu uliyoijaza. Ndio maana ndugu zangu, leo nimeirudisha hii fomu. Nimeirudisha kwa kutambua kwamba mimi ni mtumishi wenu na inawezekana bado mnanihitaji nitumike. Nianze kabisa kwa kuwashukuru wote walionidhamini wa Tanzania bara na Tanzania visiwani, ambapo kwa takwimu zilizotolewa na Mheshimiwa Katibu Mkuu ni zaidi ya wadhamini milioni 1 na kitu. Kwangu mimi hili ni deni kubwa, ni deni kubwa kwa Watanzania, ni deni kubwa kwa wana CCM. Na nawashukuru sana waheshimiwa wenye viti wa mikoa yote ya Tanzania. Mliamua ninyi wenyewe kwa upendo mkubwa kwamba hizo fomu za wadhamini niwaletee ili nisihangaike kuzunguka kila mahali. Mkasema tutawadhamini, tutawapa huko huko. Na nimeambiwa kwamba katika kuchukua wadhamini katika mikoa yenu mmepata lawama nyingi, kwa sababu watu wengi walitaka kudhamini lakini karatasi mlizokuwa mmepewa zikawa zimepungua. Ninaomba radhi sana kwa wanachama wenzangu wa Chama cha Mapinduzi katika mikoa yenu ambao walitamani kunidhamini lakini karatasi hazikutosha. Dhamana yao sasa waiweke katika kura zao, na kwa wanachama wengine wa vyama vyote, ikiwa nitapitishwa na mikutano inayohusika kwa kupitisha, ili niwe mgombea wa urais. Ndugu zangu, leo sio siku ya hotuba. Kwanza sijateuliwa na chama changu kugombea, nimejaza tu fomu. Wakubwa wa mkutano mkuu ndio wana wajibu wa kuamua, na mimi nisingependa niwasemee, lakini naamini ndugu zangu wa Tanzania, bado tuna changamoto nyingi katika taifa letu. Katika kipindi cha awamu ya 5, mimi pamoja na ninyi, wakati tukitekeleza ilani ya chama chetu cha Mapinduzi, tulijiwekea malengo. Kwa wanachuo chuo cha mipango, naweza nikatumia lugha kwamba tulijiwekea mipango yetu, na mipango hiyo ilitakiwa itekelezwe katika kipindi cha miaka 5. Mipango mingi sana tumeitekeleza, hata ile ambayo haikupangwa tumeitekeleza. Lakini napenda nikiri ndugu Zangu kwenu, wakati mimi na ninyi tukitekeleza mipango hii, tumegundua kuna mipango mingi zaidi inatakiwa kutekelezwa, na kwa sababu kuna mipango mingi zaidi inatakiwa kutekelezwa na mingine ambayo imeanza kutekelezwa haijakamilika, kama SGR tumetumia trilioni 7.025 kujenga na inafika Makutopora Dodoma, tunatakiwa ifike mpaka Mwanza na Kigoma na sehemu nyingine. Upo mpango wa umeme wa Stiegler's ambao unagharimu zaidi ya trilioni 6.5 na tunatakiwa tuwe na umeme utakaotoka pale zaidi ya megawatts 2115. Lakini katika distribution ya umeme katika nchi yetu, tulipoingia madarakani mwaka 2015 tulikuwa na vijiji 2132. Leo tuna vijiji ambavyo vimepelekwa umeme wa REA katika nchi yetu 9114. Tumebakiza vijiji 3000 ili Tanzania kila kijiji kiwe na umeme. Kwa hiyo mpango tumeuanza, lakini haujaukamilisha. Tumefanya miradi mingi. Hata hapa Dodoma tuna mpango wa kujenga barabara ya njia nne ya kilomita 110 kuzunguka jiji hili jipya la Dodoma, na fedha zipo zaidi ya bilioni 600 zimekaa. Hapa Dodoma tuna mpango wa kujenga uwanja wa ndege mkubwa wa Msalato. Tuna bilioni 500 zipo na process za kutangaza tenda zinaendelea. Kwa maana nyingine mpango huo haujakamilika. Tuna mpango wa kununua meli itakayounganisha bandari ya Karema kwenda Kalemie. Hii itakuwa ni site nyingine ya kuchukua uchumi. Tutakapounganisha Karema na Kalemie, maana yake mizigo yote inayoenda nchi ya DRC haitapita nchi jirani, itaenda moja kwa moja. Na kwa vile tumeshatengeneza lami kutoka hapa mpaka Mpanda mpaka wilaya ya Tanganyika, kule Kalemie iko kwenye jimbo kubwa lina zaidi ya watu milioni 50 na ndiko kwenye dhahabu. Na kutoka Kalemie kwenda Lubumbashi ni kilomita 815 na kuna reli na kuna uwanja wa ndege. Kwa mtu anayeplani uchumi mkubwa wa taifa hili, lazima tuifungue ile njia. Lakini kuna vipande pande vingi vya barabara ambavyo tumeanza kuvitengeneza, ikiwa ni pamoja na kutoka Kigoma kwenda Nyakanazi zaidi ya kilomita 310. Kuna makandarasi pale wale wanafanya kazi, na maeneo mengine ikiwa ni pamoja na Mpanda kuja mpaka Tabora zaidi ya kilomita 359, na kuna makandarasi wane napo wanafanya kazi, na maeneo mengi ambayo nisingependa kuyazungumza hapa. Kwa maoni yangu, niliona tulifanya mipango mingi, tumetekeleza mipango mingi, lakini katika kutekeleza hiyo mipango bado mingine hatujaikamilisha, na siamini kama patatokea mwingine wa kuikamilisha vizuri kama sisi tulioianza. Ndugu zangu wana CCM, ndicho kilichonifanya kwenda kuchukua fomu. Sikutaka kuwa mbinafsi, kwa sababu sio mimi tu ninayestahili kutawala, sio mimi tu ninayestahili kuongoza, lakini niliiona hiyo challenges ambazo zipo, nikafikiri katika kipindi kingine cha miaka 5, nafikiri kwa kusaidiwa na ninyi wana CCM wenzangu, kwa kusaidiwa pia na Mungu, kwa sababu palipo na Mungu kuna nguvu zote. Niliamini kwamba labda nichukue tena fomu nizirudishe leo, alafu nisubiri chama changu kwa maamuzi yao.
Kwa hiyo ndugu zangu, viongozi wenzangu, ninawashukuru sana kwa heshima hii kubwa ambayo mmekuja hapa. Sikutegemea kama nitakuta watu wengi hivi. Hii nayo linakuwa deni kubwa, linakuwa deni kubwa kwangu. Ninafahamu changamoto za uongozi ni kazi ngumu sana, zina mateso. Jana nimetoka kule Kilosa, nimefika saa 2 za usiku. Nimefika tu pale, kuna hili, kuna hili, unatafutwa na huyu una... Nimelala masaa 3 na nimelala peke yangu. CCM oye! CCM oye! Lakini kikubwa ni kwamba mimi ninawashukuru sana, ninawatakia yote mema kwa wale wana CCM ambao watajitokeza katika kugombea nafasi mbalimbali. Katibu mkuu ameshazungumza kwamba kuanzia kesho tarehe 1 mwezi wa 7, maana yake wana CCM ni ruksa kupitapita katika maeneo. Najua nikizungumza hapa Lukuvi hataki kuzungumza, lakini hiyo ndiyo demokrasi tuliyojiwekea sisi wana CCM. Na hata mimi sijafurahi sana kwa sababu najua sasa ni saa 7. Anaweza akajitokeza mwingine akaja akachukua fomu akajaza. Lakini ninachowaomba ndugu zangu wana CCM kwa upendo mkubwa sana, wale tutakaojitokeza kwenda kuwania nafasi mbalimbali za udiwani, za ubunge na kadhalika, za uwakilishi, tufanye hizi kazi kwa ustaarabu, tukatangulize masilahi ya Tanzania yetu, tukatangulize masilahi pia ya chama chetu. Katika kipindi hiki cha kampeni kwa wana CCM, kamwe tusikitumie kama kipindi cha kubomoa Chama cha Mapinduzi, kwa sababu tutaenda kule tutaanza kubomoana sisi wenyewe kwa wenyewe. Wakati utakapofika sasa wa uchaguzi na kugombana vyama vingine, tutakuwa tumeshajiumiza. Niwaombe sana wana CCM, tukawe wavumilivu, tukawe wavumilivu, kwa sababu nimeanza kuiona hiyo dalili hata kwa wagombea 20 na kitu kule Zanzibar. Wako wangapi? Wameshafika wangapi? Wameshafika 33. Wengine wanatumia mitandao, wanamsema mwenzao, wengine kwenye magazeti, lakini atakayechaguliwa ni mmoja tu. Atakayechaguliwa ni mmoja, na Mungu wetu wa mbinguni anamfahamu. Sisi tulikuwa 42. Kwa hiyo niwaombe sana, hasa wagombea wa Chama cha Mapinduzi urais wa Zanzibar, wakawe waangalifu katika kunadi sera zao, wasiumizane. Tunawapa nafasi washindani wetu, tunawapa nafasi washindani wetu. Kazi si urahisi tu, na ndiyo maana wenye viti wangu wa CCM wa mikoa hapa mlikuwa mna uwezo wa kuwa marais, lakini mkasema nenda wewe Magufuli kidogo tukutume huko. Kwa hiyo niwaombe hata katika majimbo mbalimbali, ninaambiwa watiania kuna majimbo mengine wako 25, wengine wangapi. Mtarogana bure, mtaumizana bure. Atakayechaguliwa Mungu anamjua. Kwa hiyo niwaombe sana wanachama wenzangu wa chama kikubwa, Chama cha Mapinduzi, kamwe tusivunje umoja wetu.
Tukigombana sana wakati wa kampeni hizi zitatupotezea direction. Tuvumiliane, tuheshimiane, tupendane, na baada ya chaguzi yule atakayekuwa amechaguliwa huyo ndiye tumbebe kwa nguvu zote. Na mimi naendelea kuambia ndugu zangu, nafasi ni mengi mno. Hata leo jijini na nafasi kama 4 hivi natakiwa kuteua. Nashindwa kuelewa hata jijini mteue nani. Nafasi zipo nyingi. Na kwa maana nyingine tukifanikiwa kushinda katika uchaguzi huu, patakuwa na nafasi serikali ya mapinduzi Zanzibar, patakuwa na nafasi upande huu. Kwa hiyo tusiumizane, kikubwa tufanikiwe kushika dola. Ninafahamu Watanzania wengi wanafahamu na ni ushahidi kwamba chama kinaposhika madaraka, chama hicho ndicho kinapanga. Niwaombe na kuwatia moyo wote wenye nia ya kugombea, na niviombe vyama vingine pia visiwasahau wakina mama na vijana katika nafasi mbalimbali. Pia sisiwasahau wakina baba, wakina mama, wazee na wazee, wakina baba, kwa sababu busara zao zinahitajika. Kwa pamoja, nina uhakika tutalijenga taifa letu. Tanzania ina umuhimu zaidi kuliko mengine, na nataka niwathibitishie mambo yanaenda vizuri, yanaenda vizuri sana. Kila mahali ukigusa unaona kuna miradi inafanyika. Hata ukienda mpaka Songea kule kwenye lile daraja palikuwa na feri, sasa hivi kuna daraja linajengwa kila mahali. Arusha kule kwa Mheshimiwa Zerote, mradi wa maji zaidi ya bilioni 640 zimelala pale. Tumetengeneza barabara ya njia 4, tumetengeneza diversion na kulipa compensation bilioni 21 na barabara bilioni 44. Hatukujali kwamba hawa hawakutuchagua. Tuliamini kila Mtanzania anahitaji maendeleo. Vitu vilivyokuwa vimeshindikana, palikuwa haiwezekani kupeleka treni mpaka Arusha miaka zaidi ya 20 na kitu. Leo treni inatoka hapa inaenda mpaka Mwanga kwa wakina Nyamathiki Ntukintuni Mshombe, inaenda mpaka kwa wakina Bwashe kule Wachaga, inaenda mpaka Arusha kwa wakina Subai Yeba. Hayo ndiyo maendeleo. Tumefufua bandari zote, bandari ya Tanga, bandari ya Dar es Salaam tunaipanua sasa, itakuwa inaingiza meli nyingi. Bandari ya Mtwara. Hivyo vyote ni fedha ambazo zimetolewa na Watanzania. Tunapanua uwanja wa ndege wa Zanzibar. Zanzibar pamenunuliwa meli 2 na Serikali ya Mapinduzi. Ziwa Victoria huku sasa ni meli tu kila mahali, mpaka kwa Waziri Nkende kule Wahaya meli zinapelekwa kule. Ilikuwa ni historia. Tunafanya haya ili maendeleo ya Watanzania yakawaguse watu maskini. Mama lishe, machinga, ilikuwa ni kusumbuliwa kila mahali, ukikutwa unamwagiwa vitu vyako, utafikiri ukuzaliwa katika nchi hii. Kasema hili hapana, hakuna mtu mwenye mamlaka ya kuishi hapa. Kila Mtanzania ni first class. Tunafanya haya kwa malengo makubwa ya kupanua maendeleo ya nchi yetu. Kwenye vyuo vikuu kila mara ilikuwa mpaka ugome ndio upate mkopo, wao wanaita kunji. Tukasema hapana, fedha za mkopo zipangwe kwa wakati, walipwe kwa wakati na bajeti tuiongeze. Elimu ya shule za msingi mpaka sekondari ilikuwa mtoto hata unayeuza vitumbua mtoto wako anarudishwa. Mama, sina karo, nimefukuzwa na mwalimu.
Unakuta mtoto mwenyewe labda mtoto yatima. Tukasema hatuwezi tukajenga society, hatuwezi tukajenga Tanzania yenye manunguniko. Hawa watoto lazima wasome bure kuanzia darasa la kwanza mpaka sekondari. Na ndiyo maana katika kipindi hiki kilichopita tumetumia trilioni 1.2. Tunafanya haya kwa masilahi mapana ya nchi yetu. Tunafanya haya kwa kuitengeneza Tanzania mpya. Hii nchi ni tajiri. Mimi nimekaa serikalini miaka 20, nilikuwa waziri, na nafikiri waziri mwingine aliyebaki aliyekaa muda mrefu ni Mheshimiwa Lukuvi. Yuko wapi Lukuvi? Tuliingia wote tukiwa manaibu. Huyu mzee Pinda ametukuta, akaingia haraka haraka, baadaye akawa waziri mkuu. Lakini lengo kubwa ni kuijenga nchi yetu. Nchi hii ni tajiri. Nataka niwaambie ukweli, ni tajiri, ni tajiri. Kilichokuwa kinatusumbua ni ufisadi na wizi. Kikipatikana hiki hakiendi kwa watu walengwa. Kwani mimi ni malaika? Mbona ndege tumenunua 11? Kwa nini hawakununua zamani? Lakini tulichofanya kulingana na mazingira yaliyotengenezwa mazuri na waliotutangulia, awamu ya kwanza, awamu ya pili, awamu ya tatu, awamu ya nne, sisi awamu ya tano tumetumia hayo mazingira kuyaboresha zaidi. Na ndiyo maana mtaona kila kitu kinawezekana. Mpaka wale waliozoea kutunyonya wanashangaa. Mpaka sasa hata Tanzanite kubwa kama ya yule Masai kilo 9, tangu lini Masai akajua Tanzanite? Lakini imepatikana kwa sababu tumezungusha ukuta ili kulinda rasilimali zetu, wasingeweza kutoroka. Inawezekana zamani wangemchinjia humo humo wakamtupa kwenye shimo. Nasema uongo bwa. Lakini tumetengeneza mazingira ya kulinda rasilimali hata wale maskini kama wakina Laiza waweze kufaidika. Tunachotaka sasa hivi ni kila mmoja kufanya kazi. Tumeongeza mbuga zetu za wanyama. Yapo maeneo ambayo tulikuwa tunazuiliwa tusianzishe mbuga za wanyama, lakini wamezitengeneza wao kama hunting block. Tumezigeuza sasa, tuna Nyerere National Park ambayo ni kubwa kuliko paka zozote, ina zaidi ya kilomita za mraba 51,000. Tunayafanya haya ndugu zangu ili twende mbele. Gusa kila mkoa, nenda Manyara, nenda Mara, nenda Sumbawanga. Ukienda Sumbawanga leo kuna mpaka taa za barabarani, na ndiyo maana radi zimeshindwa kupiga kwa sababu radi zinaogopa taa. Ndiyo maisha tunayotakiwa kuyajenga sisi kama taifa. Tumehamia hapa Dodoma, tuna ikulu sasa yetu, napo tumeshazungusha ukuta kilomita 27 mpaka wapiga wagogo watakuwa twiga badala ya kuendelea kuona fisi watani zangu. Hiyo ndiyo Tanzania tunayoitaka. Tunataka kila mahali, kila Mtanzania wa kila eneo afaidike na matunda na rasilimali tulizopewa na Mungu. Ndio maana hata Tanga tunaweka bandari kubwa, lakini pia tunajenga lile kutoka Hoima mpaka Tanga. Watu watapata ajira, watu watatajirika. Sasa katika mipango hii yote ambayo kweli sioti, Ni ile ambayo imetengenezwa na chama changu, Chama cha Mapinduzi. Mipango yenye mwelekeo mkubwa, mipango inayomuenzi baba wa taifa hili Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Ndiyo sababu kubwa, ndugu zangu, imenifanya nichukue fomu na nimezirudisha fomu ili tukaendeleze katika kipindi kingine cha miaka 5. Mimi ninaamini kwa umoja wetu sisi kuwahusisha vijana, wakina mama, wazee. Nchi yetu kwa sasa hivi ni ya 10 katika Afrika yenye uchumi wa, lakini katika nchi 5 ambazo uchumi wake unakuwa kwa kasi, Tanzania tumo. Huo ni mwelekeo mzuri. Tunataka kila Mtanzania afaidike, wafugaji wafaidike. Sio kila mahali ukikuta ng'ombe ni kufukuza tu, wafugaji wanahama na ng'ombe wanalalamika. Lengo ni kuwatafutia maeneo, na ndiyo maana tuliachia vijiji 920 vilivyokuwa vya hifadhi ili vitumike kwa ajili ya wafugaji na wakulima. Tutaendelea kupanga matumizi bora ya ardhi. Lengo ni kuhakikisha kila Mtanzania aweze kufaidika na kila kipande kilichoko katika taifa lake alilopewa na Mungu. Ndugu zangu, si vizuri sana nikatumia muda huu kutoa hotuba. Nitajitahidi sana kushirikiana na chama changu. Ninawapenda sana, ninakipenda sana chama hiki. Kila mmoja wetu, kila mwanachama, mkajitahidi ndugu zangu kueleza mafanikio ya taifa letu. Tuna mengi ya kueleza, tuna wengi wa kuwahudumia, wachimbaji wadogo, wavuvi na kadhalika. Weza kama ambavyo tumeweza pia kwenye korona. Hapa tumegusana tu. Unaambiwa usimsogelee mtu mpaka mita 1. Mke wako utaacha kumsogelea au mme wako? Mtapataje mtoto bila kusogeleana? Nasema uongo? Ni mambo ya ajabu. Na ndiyo maana tukasema sisi tutaendelea kusogeleana kwa sababu Mungu wetu anatupenda na siku zote atasimama mbele. Na ndiyo maana Mungu hawezi akatupa watoto wake. Leo tuko hapa hatujavaa chochote, tuko kwenye mikono salama ya Mwenyezi Mungu Mola wetu anayetupenda kama taifa. Na ndiyo maana tuendelee kumtanguliza Mungu siku zote. Mungu wetu atatupatia ushindi wa kila kitu. Waheshimiwa viongozi, ninawashukuru tena kwa heshima hii kubwa. Mungu akawajalie sana. Fikisha. Mungu wabariki wana CCM wote. Mungu wabariki wa Tanzania wote. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Asante sana umoja wa vijana, asante sana umoja wa vijana. CCM oye!
Jumuiya, mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi, mwenyekiti wa wanawake wa Tanzania wawe tayari. Naomba picha ya kwanza kwanza, samahani kidogo. Picha ya kwanza ni mwenyekiti, makamu, katibu mkuu, naibu Zanzibar, naibu bara, mwenyekiti wa Dodoma Nyamzembi. Asante sana mwenyekiti wa jumuiya, naomba tafadhali karibuni kwa picha. Asante sana. Kwanza ni wajumbe wa sekretarieti ya halmashauri kuu ya taifa, naomba msogee kwa picha. Wajumbe wa sekretarieti ya halmashauri kuu ya taifa.
Wajumbe wa sekretarieti tafadhali, wajumbe wa sekretarieti tuwai. Asante. 3, 2, 0, tumemaliza picha hiyo. CCM oye! Asante, tunashukuru sana. Wenyeviti wa mikoa, wenyeviti wa mikoa, wenyeviti wa mikoa, tuchangamke, tuchangamke. Wenyeviti wa mikoa watafuatiwa na kamati ya siasa ya mkoa wa Dodoma. Wakati huo pia wabunge na madiwani tunatambua kuna mawaziri hapa, nao pia wajiandae, na vijana wa vyuo. Tunaona chuo cha mipango mko hapa mmepamba, basi mwe tayari. Tunapiga picha hiyo sasa. Mzee Ukasuku, unga mkono mzee. Asante. Tunapiga picha hiyo. Nawashukuru sana wenyeviti wa mikoa. Tunaomba sasa waje kamati ya siasa ya mkoa wa Dodoma. Tunashukuru sana wenyeviti wa mikoa kwa kazi kubwa na kuleta wadhamini wa Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli. Naomba sasa kamati ya siasa ya mkoa wa Dodoma tuchangamke. Kamati ya siasa ya mkoa wa Dodoma. Asante, tunapiga picha hiyo. 3, 2, 0. Tunawashukuru sana kamati ya siasa ya mkoa. Naomba wabunge na madiwani, waheshimiwa mawaziri mliopo hapa, karibuni mpige picha ya kumbukumbu. Waheshimiwa mawaziri, kama kuna madiwani, natambua kuna mwenyekiti wa halmashauri ya jiji la Dodoma, meya, sisi Dodoma vijijini tumezoea mwenyekiti. Meya wa jiji, tusimame vizuri hapo. Tunashukuru sana, tunapiga picha hiyo ya kumbukumbu. Nawashukuruni sana sana. 3, 2, 1, 0, imekamilika hiyo. Asante sana, tunashukuru. Naomba sasa vijana wa vyuo, chuo cha mipango mko hapa tafadhali, naomba twende sehemu ya kupiga picha ya kumbukumbu. Vijana tujipange, natambua mko wengi, tujipange vizuri tupate picha ya kumbukumbu. Taratibu, tusiwe na haraka. Wakati huo vijana wengine wa hamasa tujiandae, vijana wengine wa hamasa tujiandae, na watumishi wa CCM.
Naam, nikushukuru sana mtazamaji wa Channel 10 kwa kufuatia matangazo haya moja kwa moja kutokea jijini Dodoma, makao makuu ya nchi, ambapo tumeshuhudia mgombea pekee wa Chama cha Mapinduzi, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ambaye pia ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. John Pombe Joseph Magufuli akirejesha fomu yake. Lakini hapo ratiba ya mwisho ambayo ilifanyika nje ilikuwa ni mazungumzo machache kati ya watu ambao wamefika hapo nje, kwa maana Mheshimiwa Rais ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, mgombea pekee wa Chama cha Mapinduzi ambaye anasubiri mkutano mkuu kumpitisha na sasa kuwa mgombea halali baada ya hapo tarehe 11 mwezi wa 7 kutakuwa na mkutano mkubwa kabisa ambapo kura zitapigwa kumpitisha rasmi kuwa mgombea wa Chama cha Mapinduzi. Katika hotuba yake ameweza kuzungumzia mafanikio ambayo ameweza kuyapata ndani ya miaka 5 katika kipindi cha kwanza. Amezungumzia ujenzi wa bwawa la umeme ambao unagharimu takriban trilioni 6.5, lakini pia amezungumzia ujenzi wa SGR kutokea Dar es Salaam, hapa Dar es Salaam mpaka Dodoma Makutupora ambao unagharimu takriban trilioni 7.025. Amezungumzia huduma za afya zilizotolewa, elimu, mikopo kwa wanafunzi, yote hayo yameweza kufanyika ndani ya miaka 5. Lakini amezungumzia mambo makubwa kabisa ambayo yanatarajia kufanyika katika kipindi cha pili. Ndio maana amekuja na sababu ya kusema kwamba yeye anaomba ridhaa tena katika chama chake cha Mapinduzi na kwa Watanzania waweze kumchagua na kuweza kuteua kuwa mgombea wa Chama cha Mapinduzi na hatimaye apeperushe bendera ya Chama cha Mapinduzi kuja kutimiza yale ambayo ameona bado mengi hayajafanyika, na yeye ndio ameanzisha, anaangalia wapi wa kuyapeleka na kuyatimiza. Anajua kabisa kwamba kila mwenyekiti aliyokuja hapa kumdhamini au kwa kikao hiki kumpokea alikuwa na sifa kuwa kiongozi, lakini ameomba yeye ridhaa ili amalize kipindi cha pili na atimize ndoto zile ambazo anakuwafanyia, kadhalika wale ambao ni wenye viti wa chama. Akaangazia pia uchaguzi wa Zanzibar ambapo kuna takriban wanachama Chama cha Mapinduzi 32 ambao wamejitokeza kule. Wameweza kujitokeza kwa kuomba ridhaa kupitia Chama cha Mapinduzi kupata nafasi ya kuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, lakini pia na Baraza la Mapinduzi Zanzibar na rais wa Zanzibar ambapo atapewa nafasi hiyo. Ameambia pia kuna nafasi hiyo tarehe ifikapo tarehe 10 mwezi wa 7, basi kutoka kwenye hilo zoezi la kuwapitisha. Amezungumza kwamba ni wengi wamejitokeza, kama wakati wake, wakati takriban watu 47 wamejitokeza, lakini mtu mmoja tu. Sasa si vema wakaumizana katika kampeni ama katika namna yote ile, ni vema wakafuata taratibu, mmoja atakayepatikana basi waweze kukubali. Kazi si urais peke yake ama kazi sio ubunge peke yake. Lakini pia imetangazwa kuanzia kesho kwa wale wote na nia ya kugombea ubunge, kuweka nia katika majimbo hayo pamoja na udiwani, basi kuanzia kesho si kampeni, baada ya kujipitisha pitisha na kujua namna gani, lakini kufika katika ofisi za wakurugenzi kujua nia yao ya kuonyesha nia yao na taratibu ambazo zipo, fomu kiasi gani zinatakiwa kulipiwa. Basi kuanzia kesho ruksa mpaka hapo tutapiga kipenga takriban tarehe 14, hayo yote itawezekana. Mtazamaji wa Channel 10, tunamuona hapo Mheshimiwa Rais akiwa anawaaga wajumbe wa kikao hicho, wenye viti wa Chama cha Mapinduzi mikoa mbalimbali ambao wamefika kuwakilisha. Ikumbuke tu takriban mikoa 32 imejitokeza kumdhamini Mheshimiwa Rais pamoja na taasisi za chama. Hapa nazungumzia Chama cha Wazazi Tanzania, UWT, UVCCM pamoja na Umoja wa Vyuo ambao kimsingi wamefika hapa kumdhamini mheshimiwa huyu. Takriban amedhaminiwa na watu zaidi ya watu milioni 1. Anaingia kwenye gari yake hapo kuondoka, na kuondoka kwake hapo. Basi mpenzi mtazamaji, sisi hapa Channel 10 hatuna la ziada. Tunashukuru sana kwa muda kwa thamani kwa kufuatilia matangazo haya moja kwa moja tokea Dodoma kupitia hapa Channel 10, na hapo ulipo yamekufikia kiasawia kabisa. Hiyo ni gari basi ya mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa, akiwa anaingia kwenye gari hiyo tayari kabisa kuanza mwendo kuelekea kwenye ratiba ambayo inafuata baada ya zoezi hili hapa White House Dodoma kukamilika. Tumsubiri tuone anavyoondoka, anavyoagwa na wanachama Chama cha Mapinduzi. Akiingia tu pale anasalimia na baadhi ya viongozi, mawaziri ambao pale, baadhi ya wenye viti. Anaingia kwenye gari yake, itafungwa mlango na gari hilo litaanza mwendo kuelekea katika ratiba inayofuata. Wanachama wanampungia mikono, viongozi mbalimbali wanampungia mikono akiondoka katika eneo hilo la White House pale Dodoma, ofisi hizi za Chama cha Mapinduzi, ikitoka humo ndani kuelekea kwenye ratiba nyingine. Haya, tukutane katika matangazo mengine kama tulivyoelezwa tarehe 11 tarehe 10, matangazo yetu yatatoka kutokea kule pamoja na vikao vingine vya tarehe 14 na tarehe 17 ambapo mazoezi mengine yataendelea. Mimi naitwa Albert Kilala kwa niaba ya timu nzima hapa Channel 10, fundi mitambo, chumba cha habari na wengine wote wanaoshiriki masuala ya sauti, taa na kadhalika, kuhakikisha kwamba sauti zote tunazipata vizuri kutoka kule Dodoma. Sina la ziada, natokea wakati mwema. Endelea kufuatilia vipindi bora vya hapa Channel 10. Asante sana kwa sasa.